Sababu kunywa chai kwenye vikombe vya plastiki kunasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kabisa kabisa. Kunywa chai kwenye vikombe vya plastiki inasababisha upungufu wa nguvu za kiume.
Hii imekaaje dokta?
Kwa sababu vifaa vyote vya plastiki ni mahususi kwa ajili ya kuwekewa vitu ambavyo joto lake ni la kawaida. Yaani kitu chochote kile cha plastiki, hutaki kukiwekea kitu cha moto kabisa. Sasa wewe kama kunywa chai kwenye vikombe vya plastiki, ukitia kitu cha moto kwenye kitu cha plastiki, zile kemikali ambazo zimetumika kutengenezea kile kikombe zinaingia ndani ya hiyo chai. Ukinywa inasababisha mvurugiko wa homoni. Hii ni sawa sawa na wale ambao wanakunywa maji ambayo yanashinda juani. Haya maji ya chupa, siku hizi wafanyabiashara naona utaratibu wao wa kutunza maji sio mzuri. Haya maji ya kwenye chupa haya wanashindisha juani kila siku. Sasa zile chupa zikipigwa na jua, zile kemikali zinaenda kuingia ndani ya maji, zinaenda kuchafua yale maji. Kwa hiyo inakuwa sio salama kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo watu wanaofanya biashara jitahidi kidogo, yale maji hataki kupigwa na jua. Sio maji tu, hata soda hizi za kwenye hizi vichupa chupa hivi, juice hizi, au wale akina mama ambao wanauza juice.
Take away hizi.
Hasa kwa wale ambao wanauza juice, wajitahidi sana kuwa wanaangalia muda wa matumizi wa zile chupa usio umekwisha. Kwa sababu pia ukitumia ile chupa muda wako matumizi umekwisha, inasababisha mvurugiko wa homoni. Sawa?
Muda wa chupa ikiwa umeisha.
Naam, ile chupa inapoisha muda wake, huwa inazalisha kuna kemikali ambazo zimetumika kutengenezea ile chupa, zinaingia ndani ya yale maji au soda au juice, zinaenda kuchafua. Ukinywa wewe ile mwanaume inaenda kusababisha mvurugiko wa homoni.
Okay.
Sasa mwanaume ukiwa na mvurugiko wa homoni lazima hata mambo mengine hayawezi kwenda sawia kabisa. Na hii ni moja kati ya changamoto ambazo zinawasumbua watu wengi sana.
Sawa dokta, ukibaki hapo hapo, Glory pamoja na Kibwana tunaweza tukakubaliana. Hizi chupa za maji, chupa za juisi zikishatumika, kuna watu huwa wanazitumia kutengeneza juisi hizi za kawaida. Wanajaza mle juisi wanauza barabarani. Wako ambao wanauza pia maji siku hizi. Ukienda pale kwa Mamposa pale, kuna maji ya mia mia pale. Watu wamechota yale bombani, wameweka mle, wamepata baridi, watu wanapiga kama kawaida. Sasa kwenye hili
Hata kama imekaa juani, alafu yakawekwa kwenye fridge, alafu eti ni ya baridi, bado haifai. Kabisa kabisa. Na hizi chupa, kwa mfano chupa za maji, ile chupa ukishaitumia hutaki kuitumia tena. Yaani hizi chupa hizi za maji hizi, ukishaitumia ile ukamaliza maji, unatakiwa uitupe. Sasa mtu mwingine anahifadhi, anawekea juisi mle, anawekea uji mle, anawekea chai mle, sio salama kabisa kwa afya yako. Ukishamaliza kuitumia ile chupa mara moja, hautakiwi kuitumia ile chupa tena. Wale akina dada ambao wanauza juisi kwenye hizi chupa, watafuta njia nyingine ya kuweza kuhifadhi juisi zao, lakini sio hizi chupa za plastiki hizi. Kwa sababu viko vifaa vingine ambavyo vinauzwa, wanaweza kuvitumia vile kuhifadhi zile juisi, lakini sio chupa hizi za plastiki. Sio salama kwa afya ya binadamu.
sasa.